Miaka miwili baada ya kufurushwa kufuatia uvamizi wa majambazi, wakazi katika eneo la Sinoni, Baringo Kusini wameanza kurejea makwao.
Tunashukuru serikali kwamba wametusaidia, ndipo watoto wakaongezeka kiasi hicho.
Gladys Cheburet ni mkazi wa Ramacha, anasema japo kwa sasa wako tayari kurudi nyumbani, anatoa wito kwa serikali kuwasaidia katika shughuli za kilimo ili warejee maisha yao ya kawaida, huku baadhi wakiwa wameasi ufugaji.
Tunarudi hapa tujengee nyumba, vitu yetu ameenda, serikali anagharamia hiyo vitu, alafu tuishi kama Kenya. Tunaomba kitu moja, kama hii maji ya Larabal, tufanye irrigation, alimie sisi shamba, apatie sisi mbegu, alafu sisi tufanye kazi yetu.
Alipokuwa akikagua miradi hiyo ya kilimo, Waziri Kindiki ametangaza kuwa hali ya utulivu imeanza kurejea, huku akiwaonya majambazi kuwa operesheni ya usalama inaendelea na agizo lililotolewa mwezi Machi na serikali kwa wakazi kuhama maeneo ya Ngelecha, Ramacha, Losokoni, Laramoru, Karau, Nosidan, Rugus na Amaya Baringo Kusini litasalia.
Ni jambo ambalo tunafurahia kama serikali ya kwamba wananchi wamerudi katika makao yao ya awali. Vilevile shughuli za kiuchumi zimerudi. Kama mnavyoona, wananchi wamelima mashamba yao. Mashamba haya yalikuwa yameachiliwa na wenyewe kwa zaidi ya miaka miwili. On 12 March 2023, we gazetted certain areas as disturbed and dangerous areas. Those areas still are gazetted as disturbed and dangerous. No member of the public is allowed to access those areas.
Akizungumza alipozuru shule ya msingi ya Kapindasum na shule ya sekondari ya Kiserian, Kindiki aliagiza kufunguliwa kwa shule za Rugus, Bartalo, Ngelecha na Ramacha ambazo zilifungwa kufuatia uvamizi, huku akiongeza kuwa ujenzi wa shule nyingine utaendelea. Changamoto imesalia kuwa makazi, kwani nyumba zao ziliharibiwa. Wanaporejea maisha ya kawaida, wito wao mkubwa ni kwa serikali kuwapatia mabati kwa ajili ya kujenga upya nyumba zao.
Ili kwamba wazazi waweze kujengewa manyumba na serikali, maana ile uwezo kwa sasa wazazi wetu hawana. Vijana kwa sasa pia hawana lolote la kufanya, maana ile mali ilikuwa nayo watu kwenda shule, university colleges, hatuna.
So wewe waziri, wewe naelewa utatusaidia tuone njia ya hawa kurudi huko, kwa sababu bado iko nyasi huko na hatuna kesi na jirani yeyote, lakini tunataka tuheshimiwe, tupewe nafasi yetu, tujenge kwetu, tujenge mashule na tuishi kwa amani.
Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.